Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana la yusalli rak'ataini ba'da aljumaa wala rak'ataini ba'da almaghrib illa fi ahlihi. Anasema Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam haziswali rakaa mbili baada ya swala ya Ijumaa wala rakaa mbili baada ya swala ya magharibi isipokuwa nyumbani kwake, yani kwa wake zake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii na maelekezo haya ndiyo sunna. Mara nyingi sana kinachopendekezwa ni mtu swala za sunna kuziswali nyumbani kwako, na hii inayo faida nyingi sana. Moja ya faida ni kuondoa ria. Mtu kuswali katika msikiti inaweza ikageuka ria, ikawa kama unawaonyesha watu. Lakini pia ni kuifanya nyumba yako kama sio sehemu ya ibada. Inatakiwa baadhi ya swala hasa za sunna Muislamu awe anaiwekea utamaduni na tabia ya kuziswali katika nyumba zake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika kuziswali swala za sunna katika majumba yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.